Toka nimeanza kazi hii ya uigizaji sijawahi kukutana na karakta yangu ngumu kama hii ya sasa hivi.
Okay.
Yeah, ni karakta ngumu sana, lakini kwa uwezo wa Mungu na nimeifanya kwa ukubwa wake, kwa sababu kila unavyozidi kukua unakuwa mkubwa. Sasa nishakuwa mkubwa eh. Kwa hiyo unapofanya kitu unafanya kitu kwa ukubwa yani. Yeah.
Okay.
Kwanza ujue, lazima ujue Uswahili mimi ni kwangu eh. Mimi ni mtoto wa Kiswahili yani. Mimi mwenyewe nimezaliwa Uswahilini. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa nikikutana na kazi ambazo hazinipi ule utambulisho wangu. Kwa hiyo sasa ilipokuja hii story kwangu katika maisha yangu, nasema yes. Hili ndio goli ambayo nilikuwa nikilitafuta siku zote yeah. Na sasa imekuja. Kwa hiyo ndio maana nimefanya kwa ukubwa sana. Yani niliumiza kichwa, nikakaa, nikatulia, nikasema hii lazima nifanye kwa sababu sasa ni mkubwa.
Okay.
Kwa hiyo lazima ufanye kitu kwa kikubwa. Noma ni series kubwa zaidi ya Kombolela.
Usiniambie.
Ndio nakwambia sasa.
Okay, sasa ndo nataka ututhibitishie hilo.
Kukuthibitishia hilo, sisi sio waongeaji kwa sababu kazi itakuja kuongea. Watu ambao unaowaona hapa waliofanya kazi ya Noma ni watu makini sana kwenye hii tasnia, na vijana ambao wengi wao ni vijana ambao wana malengo makubwa sana, na ndio maana wote tumeifanya kwa ukubwa sana. Kwa hiyo sisi tunakuaminisha kwamba hii kazi wewe mwenyewe utanitafuta, alafu utaniambia ni kitu gani ambacho tumefanya.
Sawa, haina shaka.
Mimi najua umeigiza na umecheza kwenye nafasi nyingi na tamthilia nyingi sana. Naomba nipe tofauti wa tamthilia ambazo wewe umezicheza na movie na Noma pia. Tofauti uko wapi hapa?
Kama mwanzo ulivyoniuliza, Noma ni story ambayo nilikutana nayo, ni story kidogo ya Kiswahili.
Yeah. Okay.
Na maisha ambayo sasa hivi yanaendelea katika jamii yetu, ambayo ni vitu ambavyo vipo sasa hivi, wanawake jinsi wanavyotunzana pesa, lakini unaweza ukasema jinsi maisha wanavyoyafanya wale wanawake, nyuma yao kuna kitu gani? So, nyuma yao kuna wanaume ambao wanapitia maumivu makubwa sana, ndio maana wale wanayafanya yale. Kwa hiyo kutokana na hilo sisi tulifanya uchunguzi mmoja baada ya kupata hii story. Mimi nilikuwa nikienda hadi katika kumbi za taarabu vile wanavyotunzana. Yaani natamani kujua nyuma ya hivyo vitu. Ndio maana nikapata jina la Saidi, nikasema yeye hii nina uwezo wa kuifanya, na ndio maana hii ni tofauti na kazi zangu zote ambazo nimefanya, ni tofauti kabisa.